Alifungwa mikono ikapandishwa juu, kafungwa kichwa kiko kinaelekea juu. Mpiga wakamuua mbele yangu kabisa, nikimuona yani mbele yangu kabisa, mbele yangu bila huruma. Naitwa Paulo Manuel Mbise. Ilikuwa ni muda saa 4 jana asubuhi. Nimeshuka kumtembelea rafiki yangu hapo. Nikasikia kwamba ameshakamatwa. Mke wake akaniambia nimsindikize kwenda kufuata pale ofisini, akijua amekamatwa amepelekwa ofisini. Kufika pale madukani, ikaja pikipiki na watu wawili. Ikanichukua, ikaniambia achana na huyu, panda twende. Nikapanda, kafika mpaka sehemu moja wanapaita Mazingira. Kufika pale nikamkuta rafiki yangu amening'inizwa juu ya mti, amepigwa sana, pigwa sana na huyo mwingine. Kafika pale nikafungwa na mimi nikalazwa hapo chini bila hata kunisikiliza. Wakaanza kutupiga pale na kuanza kusema mahindi mliochukua mmepeleka wapi? Tukamwambia sisi bwana hatujachukua mahindi yoyote, maana rafiki yangu haya alikuwa anafeka hapo shamba la jirani. Hakuna ushahidi wowote, ni kupigwa mpaka kulazimishwa. Basi jamaa yangu alivyozidiwa sana akataka kukimbia kujitetea. Wakamkimbiza, wakamkamata, wakamtundika juu, wakaona bado haitoshi. Wakamshikia hapo chini, wakamfunga kama vile mbuzi anataka kuchinjwa. Anakosa nafasi mpaka anaomba, jamani nilegezeni hata kamba kidogo. Naombeni jamani, nisameheni. Nakufa, nakufa. Naombeni hata maji. Wakanyima maji. Kuanzia hiyo asubuhi watu hawajala, wanapiga watu mpaka saa 1. Pigwa pale, kapigwa kweli, dakika ya mwisho saa mbili mbili hivi. Jamaa akafrizi. Akaanza kunipiga mateke, nikamwambia jamani huyu jamaa amezidiwa ananipiga mateke. Hawakutaka kuelewa, wakanisogeza. Wakamchapa ule jamaa, akasema huyu anatutania anatuektia. Kumbe jamaa ndo ameondoka, ameshafariki. Wakamweka hapo. Wakakagua kagua, wakaona kuna ishara zote kwamba za mtu ameshaondoka. Basi wakatuacha pale mpaka saa 7 ya usiku. Tukae pale, wengine wakaanza kukimbia wale viongozi. Wakaondoka, wakatuondoka pale, wakatuacha pale. Fika saa 7 akaja mwenyekiti, akaangalia angalia, akaipigiwa simu, akaitwa, akaondoka tena. Akarudi baadaye na mshili. Mshili akamchukua na mwenyekiti akatuambia sisi tupite kwa nyuma tumwache hapo hivi. Tukaondoka. Tukiwa sasa hivi tuna maumivu ya makubwa sana. Kufika pale hivi njiani wakatuambia bana msiseme kitu yoyote. Nyamazeni hivyo hivyo. Si tukaondoka, lakini nikasema sasa siwezi nyamaza, maana ule ni rafiki yangu, ndugu yangu. Wamfanyia ukatili kweli. Piga kama mnyama. Piga kama mnyama bila hata maji ya kunywa wala chakula. Yani kama vile walikusudia kabisa kumpiga. Wampiga kama mbele yangu kabisa nikimuona, yani mbele yangu kabisa, mbele yangu bila huruma, bila huruma pale. Ile sio huruma, ile sio huruma. Piga fimbo zaidi ya 200 mtu mmoja. Piga huku kwenye mbavu, kote huku, kote kila mahali kama wanyama. Jamaa akasema jamani nakubali basi nitalipa, nisameheni. Wakakataa. Yani ni yao ilikuwa ni kubwa, yani ni yao ndio ilikuwa ndio hiyo. Angalia hata serikali tunapoolewa mpaka sasa hivi mimi siwezi, yani la upo hapa najisikia vibaya kila mahali. Hamna uongozi, hamna uongozi wote wa kututetea sisi. Huu ni mtu wangapi anafariki kwenye mikono yao? Ni mtu wangapi huyu? Sasa jamaa
Ni wangapi anafariki?
ni mtu wa tatu huyu, wakiwa wanashuhudia. Bora hata tuletee kituo cha polisi hapa, maana sasa rika inatuumiza sisi.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa tano, watu watano wote.
Watu watano. Na wote mlikuwa uchi. Wangapi walitundikwa kwenye mti?
Ni huyo marehemu ndo alitundikwa kwenye mti, maana alikimbia akataka kujitetea baada ya kupigwa sana. Basi walivyomshika wakaona sasa wamzidishie adhabu, wakamtundika juu kama mnyama. Alifungwa mikono ikapandishwa juu, kafungwa kichwa kiko kinaelekea juu, mikono amefungwa imekaa hivi juu. Huku kote hawezi kujitetea. Sehemu ya siri ndio hivyo, tunabonyezwa, ni kama vile adhabu ya waasi. Yaani unabonyezwa na chuma cha kuasia mifugo.
Na nini?
Unaminywa mpaka nguvu inaisha na sauti yote imeisha.
Hamna, huwezi kujitetea. Tulipiga nduru mpaka nikaisha sauti kabisa. Tukakaa pale tunaomba maji, wenyewe wanakula chakula pale. Sisi hatujapewa hata tone. Yaani maji alikuja kuja saa 1 ya usiku. Tumekaukiwa na kiu, njaa, lakini ni adhabu juu ya adhabu. Mimi nimeumia mwili mzima kutoka kuanzia hapa kwenye shingo kushuka chini. Hamna mahali sijapigwa. Nimevimba hata hapa kukaa na kaa, natumia hii nguo hapa. Kama kuniwekea kunistiri. Maana nikikalia kitu kigumu kama hichi naumia. Naumia, nimekatika katika, nimechanika chanika. Mechano chano kila mahali. Pigwa kama yani sidhani kama wana watoto wale.
Maji yaliyoletwa ni aina gani?
Maji aliyoletewa, ililetwa maji tu kwenye kakopo. Sijaelewa sasa ile maji ni aina gani, maana aliletewa ilikuwa ni usiku. Akafunguliwa pale maji, hakuyanywa hata, aliyatema. Akatema papa. Akaanguka hapo chini. Baada ya kuanguka hapo chini ndo akaanza kurusha mateke, karusha mateke, karusha mateke, akasema huyu anatuektia, huyu anatudanganya huyu. Akachapwa akiwa tayari hayupo. Katandikwa kweli fimbo sana, ndo baadaye kuja kumgeuza hivi. Wakaona kama huyu mtu hayupo tena, ndo kumfungua kamba sasa.
Baada ya kudondoka pale akaanza kuchapwa.
Ndio.
Kwa dakika ngapi wao kuelewa amefariki?
Ilichukua kama dakika 10 hivi.
Anaangushiwa kipigo.
Anaangushiwa tu kipigo akisema kwamba huyu anatutania, huyu anatutania, huyu anajidai amezimia, huyu anatutania. Wakazidi kumtandika kweli, kumtandika tu. Ndo baadaye sasa wanamgeuza hivi, wanakuta huyu mtu hatupo naye, amekauka.
Fimbo zilikuwa zinaangukia sehemu gani ya mwili?
Kila mahali hao walikuwa hawachagui mahali ya kupiga. Walikuwa kama 6 hivi.
Sita. Lakini eneo husika hapo lilikuwa kuna watu wangapi?
Hapo walikuja, walikuwa wanakuja kwa awamu. Mara ya kwanza si kufika pale walikuwa wale wachapaji. Baadaye kidogo wakaja wazee fulani. Wakaja wakazungumza pale, wakasema nyie kama hamtaki kusema endeleeni, nawaachia vijana kazi. Tutawaletea chakula kila kitu, wapate nguvu ya kuwatandika nyie. Mimi natafsiri kwamba ile ni uhalifu na kuna kama hongo wanapewa. Hawafuati sheria kwamba bana adhabu ya huyu mtu anastahili fimbo kadhaa, na akishakubali tafuta utaratibu wa kulipa, lakini hawaendi hivyo. Ni kama vile wanalipwa kutandika mtu, kukomoa. Hiyo sio haki kabisa.
Na hakuna viongozi wa mila wanaosimamia.
Viongozi wako, lakini akifika pale anataka tu asikie kwamba umesema ukweli, basi jamaa akakubali, nimekubali basi nitalipa. Wakaondoka wakaachia vijana kazi. Ina maana sasa ile sio sheria tena imefuata, sio haki tena wamefuata. Hapana. Leo ni unyanyapaaji. Sababu ingekuwa tumekamatwa na kidhibiti hichi hapa, tungehukumiwa kweli haki. Lakini sasa unaforce kutaka kujua ukweli ambao ukweli hauna wewe mwenyewe. Wewe mwenzangu Dawson walimbana na ile mashine ya kuasia mbuzi. Wakambana asubuhi na kutana naye anakojoa damu. Anashindwa kabisa. Yani ameshindwa, ndio sasa hivi amechukuliwa, amebidi abebwe maana alikuwa hajiwezi kabisa.
Walimbana sehemu gani?
Walimbana huku sehemu za siri. Paka yani sijajua sasa kama atakuwa yuko mzima vizuri, lakini ishara aliyoona kunitisha mimi ni anakojoa damu. Kweli naomba sheria ifuate mkondo, na pia sisi tuangaliwe sana. Na pia ikiwezekana hizi habari za mila hata kituo cha polisi tuitiwe hapa, maana itakuwa inatuokoa sisi, inatusaidia hata sisi. Vitu vingine ni vya kupeleka kituo cha polisi, lakini ndio hiyo tunachukuliwa tunapelekwa kule tunafanyiwa ukatili. Hiyo ni haki kweli ndugu yangu?
Ukatili mwingine ambao umeufanyia ambao hujausema hapa.
Hamna, ni ukatili. Yani kilichotutetea kidogo ni baada ya jamaa kuondoka ndo akapunguza adhabu, lakini adhabu zilikuwa zimepangwa tukae pale siku 3.